Huyo mwanamke aliambia baba mkwe, utakufa kama mbwa, life life mbele ya watu. Dakika moja, eh?
Mm.
Baba ameshachukua hii miguu imeshajikunja na hii mikono imeshajikunja, imeshafika hapa, imekwamilia hapa.
Mm.
Hiyo maiti watu wanaua watu, wanachinja watu, wanaweka kwa box ala kwa Uhuru Park hii kubwa, wanaenda kutupa usiku kama watu wajue.
Mm. Oh. Kai. Mm. Mm. Wow.
Wanataka kuweka hii mwili kwa sanduku yake aende.
Mm.
Bwana yake anatetemeka tu hivi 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 hivi, na anaanguka tu na anasimia hapo.
Mm.
Ilikuwa uchungu. Kiti ilinitoa kware vile walipata hizo miwili za watu.
Mm. Mhm.
Nikasema Mungu, ulikuwa na mimi ukanisaidia.
Mm.
Na ananishika hapa na ananiambia mama, bye, na ndio kufa.
What?
Saa 8 sharp ya mchana nika hapa na nilifika hapa saa 6. Ndio kifo cha mtoto wangu kilianza na mtoto wa class 8.
Hello, a very warm welcome to Tales by Nelima. This is yet another episode on my story. My good name is Edith Nelima, and if you are watching us for the first time, kindly consider subscribing. Now, our today's guest has gone through a series of witchcraft in her life. This mother, she had many children, but because of witchcraft, aliweza kuwapoteza. And today she is here. She's going to share her story. Her name is Nangila. Karibu mama.
Asante.
Majina yako kamili ni nani?
Mi naitwa Margeret Nangila Okumu, mzaliwa wa kaunti ya Busia, nimezaliwa kwa familia wa Luya na Leonida Nafula, Misa Kiodaka, ni watoto wawili tu, Joseph Barasa na Margeret Nangila.
Mm. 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 Umezaliwa Western upande gani?
Upande wa Matayos, Busia.
Busia. Uko Busia County. Ehe. Kwa hivyo mama, story yako ulisema kwamba umeweza, yani umepitia mambo mengi kuanzia kwa utoto, kwa ndoa mpaka sasa hivi.
Sana. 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 Sana.
Tuanze na wapi?
Tuanze na kusaliwa.
Okay.
Mimi kusaliwa kwangu nilisaliwa tu kawaida vile wengine wanasaliwanga, nikafurahia inji, kumbe ni inji ya sikuwa najua ni inji ya mateso, ilikuwa tu ni inji ya furaha.
Mm. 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 Mm.
Sasa vile nilisaliwa nikamaliza miezi 2, mamangu akaaga, Leonida Nafula akaniwacha kwa hewa, tukabaki na baba.
Mm. Mm. Mm.
Na baba yangu hakuwa mtu mwenye anajiweza.
Mm.
Baba yangu alikuwa, niseme alikuwa kisiwe, juu sio kisiwe sana, alikuwa anasikilia maneno umbali.
Mm. Mm. Mm.
Baba yangu alikuwa kiwete, anatembea na rungu.
Mm.
Baba yangu alikuwa macho moja ilikuwa na kitu aone.
Mm.
Baba yangu akapata kiwete ingine kama ni mkubwa kama tumesaliwa.
Mm.
Bibi na bwana walipigana, akienda kuokoa ule bibi wakamgonga na nyundo mkono ya upande.
Mm.
Sasa baba yangu akabaki ni kiwete kila mahali.
Mm. Mm.
Mahali sisi ni watoto, baba ni baba, mzazi ni mzazi.
Mm.
Baba alisema kama niko kiwete, siko kiwete, nitakufa na watoto wangu.
Mm. Mm. Mm.
Vile mama aliaga, baba alijaribu kama mwanaume, akakaa na mimi.
Mm.
Mama aliniwacha na miezi 2, akanilea bila bibi yoyote, akanifikisha miaka 2.
Mm. Mm.
Sasa mwanaume hawezi kuvumilia kama sisi wanawake.
Mm.
Wanawake ndio wanavumilianga mzee akikufa.
Akaoa. Mm.
Baba akaoa. Bila alioa, tulikuwa tunaishi moja ingine inaitwa Mbale.
Mm.
Mbale baba alikuwa anaenda kulima pamba.
Mm.
Hakuwa anafanya kazi, alikuwa mlimaji.
Mm.
Sisi tulizaliwa kwa familia ya umasikini.
Mm.
Nasikianga masikini ni sisi.
Mm.
Baba yangu alizaliwa mmoja. Siku yake ya kumzaa, baba anguka huku, mama anguka huku, anakufa.
Mm.
Baba kunyonya shosho.
Mm.
Sasa hiyo damu inamfuata.
Mm.
Sasa tukaisha hivyo. Baba akazaliwa mmoja, yeye ndio msichana.
Mm.
Yeye ndio hivyo. Na baba kumzaa alikuwa.
Mhm. Mm.
Sasa baba akasema nitalea mtoto wangu hata kama babu alikuwa na wanawake wangapi?
Mm.
Akasema hata kama niko na wanawake nitazaa juu nani shosho ndiye alikuwa bibi mkubwa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa babu akabaki kwa nyumba ya shosho na mtoto wake.
Mm.
Kalea mtoto wake vile tunasikianga story.
Mm.
Babu akalea mtoto wake mpaka akafikisha miaka 6.
Mm.
Ndiye akaanza kuongea na kusongea na bibi zake karibu karibu.
Mm. Mm.
Hivyo ndio baba alikuwa anatupea.
Na ikakuja ikajirudia kwa baba yako. Mhm.
Ndio baba alikuja akatupea story.
Mm.
Hata mimi nilifuata mtindo wa baba, lazima nilee watoto wangu.
Mm. Mhm.
Tukakuwa hivyo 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 hivyo. Sasa bila alienda kulima pamba mbali, akakutana na bibi Muganda, akamuoa.
Mm. Mm. Mm.
Bila alimuoa, akafikiria nimepata takuja kunisaidia mawazo na hawa watoto.
Mm.
Kumbe alioa bibi ya mwenyewe.
Mm.
Sasa kufika hapo, baba akafuatiliwa.
Mm.
Mwenye bibi akafuata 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 mpaka akakuta bibi yake.
Mm.
Ikakuwa hapo ndio shida yetu ilianzia hapo kabisa.
Mm. Mm.
Baba akashikwa, akapeleka jela.
Mm. Mm.
Baba vile alipeleka jela, na alikuwanga na rafiki yake Muhindi, alikuwa anaitwa Brian. Hata huyo Muhindi tulimuona hata tukakuwa wakubwa, alikuwa anatembeleanga tu baba, walikuwa hawajawachana.
Mm. Mm.
Sasa Brian ndiye akakuja akatuchukua akatupeleka kwake.
Mm. Mm.
Bila tupeleka kwake, akaanza kusema Odaka alikuwa ananiambianga kuna familia ya kwao, kama yeye alizaliwa peke yake, alizaliwa Busia mahali inaitwa Matausi.
Mm. Mm.
Wacha mimi nifuatilie, nitapata familia yao juu, kwa maana kitambo kunanga simu, simu ikukua, hata bodaboda zilikuja juu juzi.
Mm. Mm.
Akafuatilia akapata baba wa nyumba ingine, akamwambia iko hivi iko hivi, huyo baba kwa familia mzima
Mm.
mtu mwenye anaitwa wa nyumba ya tatu ndiye alitokezea kwa familia kina baba.
Mm.
Akakuja akafuatilia watoto wa baba, akatubeba, akatupeleka nyumbani.
Mm. Mm.
Bila alikuwa anatupeleka nyumbani, sasa yeye ndiye akaanza kufuatilia hii kesi.
Mm.
Kama analeta baba kotini kunini saini manini, huyo ndiye alikuwa anafuatilia na Brian.
Mm.
Hakuna familia kia Mungu, umasikini ni kitu kibaya.
Mm. Mm.
Baba alikuwa hakuna jamii yoyote inamsongea karibu.
Mm.
Sasa huyo ndiye alikuwa familia yao, na ni walikuwa watu wengi.
Mm.
Babu alizaa watu 18.
Mm.
Hii ni nyumba ya shosho peke yake.
Mm. Kwa hivyo sasa maisha nataka kujua maisha yako na stepmother sasa yalikuwaje? Ndio tuingie sasa kwa ndoa yako.
Sasa maisha yangu vile huyo mama alienda, baba akakuja tena kuridhika.
Mm. Mm.
Baba akakaa baada ya miezi 8 vile mwenyewe alituambia, akapatana na mwanamke mwingine akamwambia, mimi bwanangu alikufa na niko na watoto kadhaa.
Mm. Mm. Mm.
Baba akakubali sasa shida yenye anapitia, akamuoa.
Mm. Mhm.
Kumbe huyu msichana alimdanganya bwana yake hapo, na msichana wa watoto 6 akamuoa.
Mm. Mm.
Sasa hapo niko na miaka ngapi?
Mm.
4.
Mm.
Huyo mama alipokuja kwa boma letu alikuja na watoto 6.
Mm.
6. Sasa baba akasema hii ni mzigo mimi mwenyewe nilijitakia, wacha akae. Sasa nilikuwa wakati wa kufanya kazi, huyo mama anataka nifanye na mtoto wake mdogo, na mtoto wake alikuwa na miaka 6, mimi niko na miaka 4.
Mm. Mm. Mm.
Anataka nibebe msichana wake kwa mgongo, kushaga vile tulisiaganga kitambo na hii mikono, nisiage na huyo mwanamke anakanyaga chini na ananigonga kwa kichwa.
Mm.
Ukisema acha kunigonga, anaita mama yake. Mama yake atatoka huko na mwiko yenye atakuwekelea, utainama tu chini.
Mm. Mm. Mm.
Hivyo mvua ikinyesha, naambia watoto wake wakubeba kutoka kuweka hapo kwa hiyo beseni yenye wanatega nayo maji, anakuweka hapo, utakaa kwa maji mpaka mvua inyeshe imalize.
Mm. Mm. Mm.
Ukitoka hapo, mimi nilikuwa bila huyo mwanamke aliingia kwa boma letu, nikawachana na kitu yenye inaitwa nguo ya dress. Nguo yangu ilikuwa magunia. Nguo yangu ilikuwa hizi wanaitanga chindakala. Ni matao ya naenda nakata hiyo, napasua, naweka kwa jua kidogo, najifunga. Ingine nafunga hapa, ingine nafunga hapa, ingine nafunga hapa. Juu hiyo gunia mama alitoka huko na maji alinimwagilia, ni baridi. Sasa naanika. Hivyo ndio nilikuwa maisha yangu.
Ulipitia maisha ya mateso. Na ndugu yako alikuwa wapi?
Ndugu yangu sasa ni mtoto mdogo, sio kama saa hii. Huwezi kuingilia bibi ya baba yako. Sasa hivyo ndio tulikuwa tunateseka na ndugu yangu. Sisi bila tulizaliwa watoto wangapi?
Wawili.
Tujawahi kujua mlango ya shule inafunguanga aje, ala mtu anaingianga aje, ala kalamu wanashikanga aje, ala wino anaandikanga wapi.
Hakukanyaga shule.
Tukukanyaga shule. Ni ukweli wa mambo. Hatujui uniform. Tunaonanga watoto akivaa tunajua tu ni nguo ya kawaida. Baba wakikaa chini atuwaongee watoto waende shule. Kesho huyo mama anachukua kamba, anajiwekelea hapa kwa mlango, anajinyonga. Anapata ukweli.
Hataki msome.
Hataki tusome. Ukweli wa maneno atampata na kamba. Watoto wanapiga nduru, watu wakuja wamuokoe. Juu sisi tunaenda wapi? Shule. Hao wanaitwa mama Kambo.
Mama Kambo.
Mama Kambo ni kaburini. Mama Kambo ni magonjwa ya ukimwi. Mama Kambo ni randa. Inakuranda hivi. Kama unaona. Tukaendelea hivyo. Ndugu yangu analia. Tutakuwa aje? Watu kwa kijiji wanalia. Haki ya watoto wanasumbukana. Hao watoto watakufa kama watu. Baba akakuja akajenga nyumba ya watoto na mimi. Mama akanitoa kwa hiyo nyumba, watoto wake ndio wanalala hapo peke yake. Mimi niende nilale kwa jikoni. Ili atakujanga jioni na maji ndoo mzima anamwagilia hiyo yote. Na anamaliza anachukua ingine ananimwagilia na hiyo magunia yangu. Hiyo gunia ndio nguo, hiyo gunia ndio malazi ya kulalia, hiyo gunia ndio blanketi ya kujifunika. Nitalala kwa maji. Siku ingine nikasema, nitaambia ndugu yangu. Yanalalanga huko, ajui mapito yenye ninapitia. Mchana ni kumwagiliwa maji, jioni ni kumwagiliwa maji. Siku ingine nilipiga nduru nikasema, wa mama, sikukuona sura. Tafadhali kama unakubali, mahali uko, hata kama uko wapi, hata kama uko kaburini, kuja unichukue. Mimi ni mtoto wako, fulani fulani ninateseka. Hiyo nikanyamaza hivyo. Sasa ndio tuliendanga tu nikafikisha miaka 6, miaka 7. Ninaona sasa naanza kujua kitu yenye ya kufanya. Sasa kuna siku baba alienda akaninunulia mimi dress kwa hiyo pamba yake. Ameuza pamba. Akanikujia na nguo ngapi? Mbili. Ninaikumbuka vizuri, hii itasahau hii itaniondokea. Ilikuwa ya yellow dress mzuri kabisa. Ana ya green. Baba, unajua aliniita baba yake. Baba, kuja upime hii nguo.
Alikuita jina ya baba yake?
Eh, ya baba yake. Nikaenda.
Mbona na wewe ni mwanamke?
Sasa baba alitaka kuniita jina baba yake, sijui anamaanisha nini.
Okay.
Akaniambia, baba, kuja uvae hii nguo. Nikaenda nikavaa. Kumbe huyu mama hapa hajisikii. Baba kutoka tu hivi, huyo mama anachukua wembe. Alikatakata hiyo nguo na fujo yote. Kumaliza na anaweka hapa na analeta moto na anaweka. Anasema, unasikia, unaona aje vile inachomeka? Unasikia vizuri? Wacha ichomeke. Watu wanakununulia manguo na hapa watoto wangu wanatembea uchi. Chomeka. Hakuna kitu yenye nilifanya. Ndugu yangu alikuwa anaenda kwa boma ya babangu mwingine, akakuja akaniambia, mbona unalia? Ukiniangalia hivyo unalia. Sikumuongelesha.
Anauliza watoto wake. Kuna mtoto mmoja alikuwa anaelewana na ndugu yangu. Kama akamuita, "Mary, mbona huyu sister yako?" Akasema, "Wacha tu, tukukwambia tutachapwa hata sisi, maana ninaelewana na wewe." Mtoto wake tu mumo ndiye alikuwa anaelewana na ndugu yangu. Wacha tu kitu kenye walimfanyia hapa unyamaza. Akamwambia ni nini? Akamwambia manguo baba alileta silichomwa. Ndugu yangu akafaint. Bila alifaint huyu, nilisikia tu msichana anapiga nduru. Sasa mimi naleta maji namwamwagilia, akarudisha ufahamu. Nikamuuliza, sasa na faint nini? Hiyo ni mali ya dunia. Najua nilimwambianga baba alituongelesanga, sikia Joseph mtoto wetu, shika maagano yenye baba alituongelesha. Baba alisemanga hata tupitie kwa magumu, kwa mteremko, tuamini Kuna siku hata Mungu atatukumbuka.
Mungu.
Akasema tutaamini Mungu mpaka nini? Nikamwambia amini Mungu mtoto wetu. Hivyo ndio maisha yangu. Jibu ilikuwanga tu hiyo. Sasa nikakuwa hiyo tu ni viboko. Mama Kambo, kitu yenye alinifanyia kwa maisha yangu sitawahi kusahau. Alikuwa anapiga kideri na aliniambia sijui nini, chukua hii mtungi tulitunsiongo vino waende maji na kule msituni walikuwa wanaendaga watu wawili watatu. Nikamwambia ah, mimi hapana tena, mimi ni mgonjwa. Mama Kambo alitoa kuni ya moto kwa meka vizuri sana na akafinyilia hapa hivi vizuri sana na
Akatoa kuni ya moto kwa meko na kwa hivyo hii alama ni yeye alifanya.
Napiga nduru na anafinya hii kichwa hapa kwa ukuta na ninapiga nduru. Mwana yenye nilipitia ni neema.
Pole.
Ndugu yangu hakukuwa. Nikakuja, ndugu yangu akakuja. Huyu msichana wake, unajua huyu msichana wake wa pili alioleka na watoto sita, lakini huu wa pili alikuwa anaelewa ndugu yangu, tena alikuwa anaelewana. Akakimbia akaenda kwa boma ya babangu mwingine.
Huyo msichana.
Akasema mnanionea Joseph? Akasema hapana. Kwani Joseph unamtakia nini? Ati hapana, tunataka kwenda kurogota kuni. Akamwambia Joseph akakwana kwa Florence, enda kwa Florence. Kaenda, mnaona Joseph? Ati Joseph ndio huyu. Ni huyu bila alisikia tu sauti yake na anachomoka. Kuna nini? Ati Margaret leo alichoma. Ndio. Mtoto wetu alilia hii alama miaka 3. Na hii alama hii kupona haraka. Hii alama ilitoanga madudu inafanya tu na usao. Ninalia, sikuli, nachapwa, nataka niamuka hapo, nitoe hizo madudu, niende nifanye kazi. Na mguu imefura inatosana hivi. Na akichapa hapa nilichapwa hapa. Hey, Mama Kambo. Mama Kambo hata nikisikia mtoto wa mtu anachimbia na achia mtoto wake mama Kambo, naenda kuchukua huyo mtoto.
Kwa sababu ya yale ulipitia.
Naenda kuchukua. Hata nimeshachukua watoto wawili nikaishi nao. Wakatoka kwa hii mikono akienda kuoleka. Mama Kambo, chenye niliona sitasahau.
Waswahili wanasema mama wa kambo si mama.
Sio.
Kwa hivyo Mama Margaret, nataka tu kwa wepesi tuingie katika ndoa yako. Pole sana kwa yale ambayo ulipitia kwa mikono ya mama wa kambo. Kwa hivyo sasa ulikuja kuolewa ukiwa na miaka mingapi?
Miaka 14. Sasa badala ya kuoleka kwa miaka 14, huyu mama Kambo bila alinifanyanga hivi, ilikuwa dakika ya ilikuwa tu dakika moja. Babangu alikuwa anaenda matanga ya sister yake alikuwa anakufa huko Uganda na Maingo. Na unajua kitambo akienda Masisi unafikiria wanaenda town kunini kufanya kazi. Ajui chenye kinaendelea. Hapo ndio nilipatana na huyu mwanaume. Kumbe jirani anaona. Huyu mwanamke alienda kwao akaleta ndugu zake na matumbo ya ng'ombe na kisu. Walikuja vijana wanne. Sasa huyu mama akanifanyisha kimila.
Kimila ya Waluhya kama mtu anakufa. Akaninyoa nywele na wembe. Akaleta ile matumba akaniambia nijifunge kwa nini, kwa ngozi. Nikajifunza, akaniambia usiingie hapo, akanipea hii habindu niende kwa mto ili wakinichinja hii ya nini bisirani sifate watoto wake.
Kwa hivyo ulikuwa uchinjwe?
Eh, nilikuwa nichinjwe kama ng'ombe. Kumbe huyu mama anaonanga tu. Sasa vile walinipaka hiyo, akaniambia enda huyu mama akanisindikiza mpaka kwa mto. Huyu mtoto anaweza kwenda huko kwa msituni yeye peke yake. Akanisindikiza akaniambia, vile walikuambia hii maji uingize kwa nyumba, usiingize. Jifanye tu ukitoka hapa ujifanye juu aliniambia nikitoka huko na maji nikifika kwa geti nianze kupiga nduru nikiingia kwa boma. Hiyo laana isifate watoto wake. Niende nayo. Sasa vile huyu mama alinipatia advice, mimi pia nikajifanya nikaingia tu kwa boma kama nimenyamaza. Sasa nikajifanya bila huyu mama alinielezea. Nikajifanya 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 naanguka pungulio. Aka kamtungi kaanguka chini kanapasuka. Kichapo yenye niliona. Nilichapwa. Nilikanyagwa. Ni mama mkubwa. Nilikanyagwa. Huyu mama akachukua msichana wake akamwambia enda kwa boma la Rafaeli, uita Rafaeli au kuenda matanga, akuja aokoe huyu msichana. Sipo hivyo dakika 3 ikiisha patapata maiti. Huyu mtoto naye akakimbia, sio mtoto, msichana kama huyu. Anaenda alipata kama wanakula lunch, ati muache tu chakula. Magi amesaa kufa, ati Magi amekufa nini, ati amemchinja. Wacha watoke. Wacha wapige mayowe ya watu wote watoke. Majirani watoke. Vita yenye ilikuwa pale. Sasa walipata kama amemaliza kuomba, anataka kupitisha kisu hivi. Vita yenye ilikuwa pale. Sio ilikuwa vita za mwaka. Mpaka wakaitisha chifu, assistant chief. Sasa chifu ndiye alitubeba sisi wawili, tukaenda naye kwake, tukakaa huko mpaka baba akamaliza matanga akarudi, wakamwelezea. Hapo ndio baba alikasirika akafukuza huyo bibi. Bila alimfukuza kumbe alienda na mimba. Tukanyamaza. Akarudi kama anataka kuzaa, akazaa mtoto kijana. Sasa zamani mtu akizaa mtoto kijana huwezi kumfukuza. Anakuanga ameshajenga permanent. Sio kama saa hii mtu anabeba watoto wake. Hapo kumbe kuna kijana wa huyo ndugu ya huyo mama anakujanga hapo anataka msichana kuoa. Huyo jirani akamwambia hapana, kuna hapa msichana, ni msichana hata kama ni mdogo amefika kuoleka. Ako na miaka 14, 13 hapo. Huyo msichana ndio utaolea. Akasema huyo msichana mwenye wanatandikanga kila siku. Huyo akamwambia kumbe yeye pia anakujanga hapa anaona na mimi sijui. Ati sawa. Huyo kijana akijaribu akikuja kwa nini kwa geti kuniita hivi. Mimi naogopa. Ya hivi. Sasa kitu yenye msichana sister yake alifanya ni kutubembeleza. Sisi kuwa tunakula. Nakuwa anapika chakula, analeta hapa na kuambia kula. Kwa nusu dakika umeshamaliza kukula. Unakula kama mabusu. Anaenda na anakuambia usiseme. Analeta maziwa, anatupea tunakunywa na ndugu yangu. Hivyo ndio maisha tulikuwa tunaishi. Na hiyo tu magunia yangu. Hata sasa hivi wananiitanga magunia, mimi naitikanga tu. Juu magunia ilinilea. Hata wewe ukiniita magunia nitaitika tu. Magunia ilinilea. Magunia ilifanya nikuwe mkubwa, nilikubali. Kaishi hivyo. Huyo kijana akaninunulia nguo. Kanipenda kabisa. Akaleta viatu, raba sasa girini, akaninunulia mimi mafuta. Hiyo nguo si walichoma. Na hiyo raba sisi ilichomwa. Nikaenda nikaambia baba mdogo, baba mdogo, kuna mgeni anakujanga kwa kina Mary, ananiletea nguo, anachoma, anataka kunioa. Nikaambia baba mdogo, sasa nitaenda aje kuoleka?
Juu hapo wale baba mdogo na huyu nini mwenye alikuwa anafanya laini yangu ya kwenda kuoleka, amebeba ndugu yangu anapeleka kwa mtu kumchungia ng'ombe. Juu hajasoma. Sasa huyo mtu amwandike amlipenge pesa na ananisaidia. Sasa hiyo vituko wacha vianze. Ndugu yangu hakuna. Sasa amepata nafasi. Baba mdogo aliniambia, wewe ni mjinga. Ningekuwa mimi saa hiyo ungechomoka na huyo kijana. Mateso yenye unapitia. Akasema hapana. Baba yangu lazima akule kitu. Baba alinilea lazima akule mdomo wangu ilikuwanga tu misaki lazima akule kitu. Huyu baba mdogo tunamuitanga baba mdogo tu, ni familia ya kina baba, na sisi tulikuwa tunamshinda rika. Lakini lazima tumpe heshima. Akaenda, kumbe anajua mahali ya ndugu yangu anachunganga mang'ombe. Akaenda akamuongelesha, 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 akamuongelesha. Ndugu yangu alisema silali hapa. Mimi naenda. Huyu na huyu Margaret ni kabila gani huyu? Mwenye asikiingi maneno na mapito yenye. Na huyu baba mdogo anamwambia kama utamuona vile walimgonga. Na nilikuwa ananigonga ukiangalia hii kifua sio yangu. Na lakini nakataa. Nataka tu baba yangu akule ki. Baba mdogo wakakuja wakaongea, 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 akaambia huyo msichana endo leta waambie ndugu kijana wenye aliambia wazazi wake wakuje. Si ni leo wanaongea? Si ni kesho peke yake? Ya pili si wageni wako kwa boma. Wanakuja na ng'ombe ine, mbuzi
ine ya mahari.
Huyu ndiye alikuwa kijana mdogo. Alizaa huyo mwanaume alizaa tu watoto wangapi? Vijana mkubwa, alafu katikati hapa akaweka tu wasichana nane. Sasa wazazi wa kijana akaleta ng'ombe ine na mbuzi ine. Sasa hii ng'ombe moja ni ya kutoa msichana kwa boma. Hii mbuzi ni ya kutoa msichana kwa boma. Hii ng'ombe ingine ni ya anko. Na hii mbuzi ingine ni ya kutoa msichana kwa matiti. Tukaishi hivyo. Sasa wakaongea, wazazi wakaongea. Saa ile wazazi wanaleta, wanaingia kwa boma kuleta mali. Nyinyi wasichana msongei karibu. Hata ndugu zako wasongei karibu. Sasa hiyo ni story ya wazazi. Sasa akaambia huyu mzazi endo ambie kijana wako ajipange akuje. Vile walienda, kijana alijipanga kwa siku 4. Ameshafika na watu wake, grupu yake. Kijana anakuja, amenunua kiatu, rabas, amenunua nguo. Anaambia watu wake, mimi ndio ninawapeleka huko, msicheke huyo msichana, mimi ndio ninampenda, ninampenda kupenda, lakini mateso yenye anapitia mtajionea nyinyi wenyewe na macho. Huyo msichana anavaanga gunia, kwa hivyo msinilaumu, muende mkijua. Wakakuja, tukaongea, wakawafanyia chakula, wakakula, wakatoa hizo ng'ombe, wakafurahia, wazazi wakafurahia. Akamwambia wakati kafika, bibi yako ndio huyu. Akasema sawa, akawaambia tokeni. Mandugu zangu akanishika mkono na madada zangu zingine, tukatoka tukafuata bwana yetu. Kufika hapo kwa gate.
Bwana yenu na nani? Na alikuwa tu bwana yako kama alikuwa na bibi?
Hapana. Si ni sasa tuko na masista yangu.
Okay, hivyo ndio mnaita. Okay.
Tuko na masista yangu. Sasa kufika hapo, kijana ananishika mkono. Alikuwa kwanza kabla tujaondoka, wameshamaliza kuongea. Ameshamaliza, sasa imebaki wakati wa kupeana msichana. Niliuliza kijana maswali. Wewe umesoma. Mimi sijasoma. Babangu ni masikini. Babangu ni kiwete. Babangu ako kama kipofu. Tukifika huko utakuwa unanitusi. Ya kwanza ulinipata na magunia. Tena ndio hii mnanipata na magunia. Naongea mbele ya marafiki zako, mbele ya mandugu zako, mbele ya anti yako. Mtaenda kunitusi. Mimi nilikupata, wewe ni mtoto wa form 4. Mimi sijui nursery. Boma lenyu lilisoma Boma yetu angalia vile inafanana. Kijana alisema, mimi nilitaka mke, sikutaka masomo, sikutaka kuangalia boma, nilitaka mke. Hapo ndiye alisema kama wazazi wangu wanasikia, ndugu yangu anasikia. Tukaenda. Vile tulienda, niliondoka kwa boma yetu na gunia. Ukweli wa maneno mbele ya Mungu, hata Mungu aliandika hiyo kitu.
Kwani ng'ombe zimeletwa na unaondoka na magunia, hakuna hata
Nitapitia wapi na nguo?
Hmm? Mama wa kambo angeruhusu.
Nitapitia wapi? Nitapitia nayo wapi?
Mama wa kambo angeruhusu.
Mimi na ndugu yangu hatutaki maneno. Tunaondoka, anacheka, akaambia watoto wake, hey, ona vile kanaenda. Hey. Hata huyu mwanaume naye hana aibu, hawezi kuchukua huyu msichana wangu. Hana magunia. Kufika hapo kwa geti na huyo anaona huyo kijana ananihug, tunaenda. Sasa vile tulienda tu, baada kama mita moja hivi, anasimamisha watu wake, ananiambia, Magi, najua ni nini nilikuletea nguo. Utaenda na magunia. Anaongea na analia. Na watu wake wanalia, utaenda na magunia. Kwa hivyo jipee moyo. Juu nilikuwa nalia kuingia kwa boma ya wenyewe na magunia, watanibeba aje? Ake magunia. Ninapenda gunia sana, hata nikiona mtu akitupa gunia kama hii narogotanga. Juu mimi jina yangu ni Magunia. Magunia ndiyo ilinilea. Ni uchungu lakini. Kufika hapo huyo kijana ananitolea, akaniambia, Magi, ingia kwa kichaka, uvae vizuri na hiyo gunia wacha hapo. Halo ukipenda uweke gunia kwa bagi tuende naye. Nikawacha hapo gunia. Kijana akafuatilia hiyo gunia akachukua akaweka kwa bagi. Nikabadilisha nguo. Alinunua hata vitadi, alinunua mafuta, rabasi, kamisi, suruali ya ndani. Nikavaa. Nikaenda. Wenye walikuwa na yeye wakampigia makofi, lakini yeye aliendelea na kulia. Sister yake akamwambia, nyamaza, usilie, Mungu atawafungulia. Kama ni Mungu, wewe mwenyewe ulitaka huyu msichana, alikuuliza maswali kama sisi tunakaa. Mlimuona kama mtoto mdogo, lakini maswali yenye alikuuliza mbele ya wazazi ilishinda hata wazazi. Tukaenda. Huyo sasa msichana mwenyewe, kijana mwenyewe akachukua bag na gunia, akabeba hiyo bag yenye iko na gunia. Tukaenda kabisa. Kwao ni mbali. Tukaenda tukafika. Najua kitambo msichana walisukumanga usiku. Tukafika watu wananingojea.
Kwa hivyo ulienda usiku.
Tunaenda usiku. Kitambo msichana akwendanga mchana, usiku. Tukafika. Vile tulifika, anti ya huyo kijana na wamama wake wa boma, baba yake pia alikuwa na wanawake watano. Wakapiga vigelegele na sangwe, kashangilia sana. Kasema, ai, na wewe si ni msichana. Nilikaa mwezi mmoja hivi tu, nikakuzinda uzito. Nilikuja nikanona. Nikanona mwezi mmoja.
Moja.
Na hiyo boma ikanibeba kama mtoto kweli, kama familia. Mama mkwe alinibeba kama familia. Baba mkwe alinibeba kama familia. Juu mama mkwe ndiye alikuwa bibi mdogo. Nikabeba kama familia, ukweli. Kufika hivi kulala siku mbili, baba mkwe ndiye alitangulia kununulia mimi dress. Mama mkwe, baba mkwe akaniletea dress na viatu. Nikashukuru Mungu, hata mimi saa hii navaa manguo. Ilikuwa wiki ingine ambayo inafuata, mama anatoka soko, mama alikuwa mfanyabiashara. Anakuja na dress na viatu na leso, analetea bibi ya mtoto wake. Na mama akienda kwa biashara yake atapata kila kitu, kila kitu kwa nyumba. Mimi nilikuwa na boma na boma, hata mpaka nyumba ya mama mkwe nilikuwa naitengeleza. Mpaka akaniambia, mtoto wangu, kimila haikuruhusu Wewe oshe manguo za baba mkwe. Nikaambia, nikamuuliza kimila ndio nini? Unajua sisi tunalelewa kwa church, hatujui kimila. Babangu alikuwa na cheo kwa church. Sasa maneno ya kimila mila hii sisi hatujui. Kimila nilianza kujua wapi? Kwa ndoa. Hata hapana, osha zangu lakini za baba yako mimi mwenyewe naosha. Akasema sawa mama, nasikia. Na lakini saa 11 sharp chakula iko nje, watu wanakula. Wakaenda kama wamemaliza kukula supper. Na unajua msichana kijana alikuwa ananisomesa. Wakitaka furaha na mama atoke huko kama unamaliza kupiga chakula iko hapo. Saa 11 sharp hapa kwetu tunakuwa tunakula. Ndio mtu aende shughuli zake. Tukakaa, bwanangu akanibeba vizuri. Bwanangu akakuja akanibamba. Na ni mtoto anatoka shule. Masista zake Alikuwa amemaliza tu hiyo mwaka.
Alikuwa bado yuko shule? Form 4.
Form 4.
Kwa hivyo akikuoa alikuwa form 4.
Masista zake wakanibamba, ukiangalia tu nyumba yangu na ukiangalia tu mavazi yenye ninavaa, unajua kweli Maggie, nikasahau nini? Nikasahau shida yenye nilipitia. Mpaka huyo ma akasikia, akashikwa na ugonjwa wa stress, ugonjwa wa roho. Huyo mama yangu akamaliza mwaka mmoja, mama kambo, akakufa. Akakufa flat. Akaenda kaburini. Tukaenda hivyo, tukaenda hivyo, tukaenda hivyo, nikazaa mtoto wa kwanza kiume, kijana. Nilikuwa kama baba harusi. Si nilizaa kijana. Unaonanga mzungu akitoka Amerika akaanguka na ndege. Nilikuwa mimi. Nilikuwa nafuata mwana, nafuata msichana, nafuata msichana, nafuata ile kisasi inanifuata, nafuata tena nitaendea wapi? Tena ndoa yangu itavunjika. Sasa ninaona mabadiliko, ninaona mabadiliko, ninaona mabadiliko. Kazini yake akakuja akamchanua. Hii kijana hakuwa anachanuka, ni ukweli. Akamchanua, akambeba, akamwambia watu wanafanyanga hivi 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 hivi. Ninaona sasa huyo kijana amegeuka tu safari moja. Akitoka nje kutembea, akikuja, ni tena mangumi inaanja.
Hapo mlikuwa na watoto wangapi?
Sasa hapo tunafikisha watoto. Hizo shida zinaanzia kwa mtoto wa tano.
Oh, okay.
Tena ni vita sasa. Nimekukosea nini bae? Sasa anaingia kwa pombe, anaingia kwa hii sigara ndefu, anachanganya kila dawa. We, hataki kuniona, simba ya Yuda. Bwanangu akageuka mara moja. Nikaenda kuuliza mama yake, mama yake akasema hata mtoto wangu ametushinda hapa sasa. Kwangu halali, najenga nyumba, kwangu halali, watoto wameshakuwa wakubwa, wasichana wenye wanafuata ule kijana wameoleka, wamezaa, tena tuko watu wakubwa. Sasa vita ni ya nini? Vita ni ya nini? Kuuliza vita ni ya nini? Utaona tu nyau nyau akipeleka hivi, akiinua hivi, ni nyama ni madamu inaenda hivi. Vita ni ya nini? Na mimi nilikuwa nalianga tu, vita ni ya nini? Nilikuwa sijachanuka kujua kuongea. Kumbe huyu mkijana bila alioa akakuja akajenga nyumba yake. Akatoka hapo, najua si nataka mtoto, akuja na kudunga mtoto anarudi kwa nyumba yake. Sasa kazini yake alioleka na ndugu yake mwingine. Sasa kazini yake ndiye alikuja akafanya nini? Akamchanua, amempeleka kwa waganga. Huyu kijana anaoa. Kaambia, nikasema so wewe tu katae kunipiga. Ulitangulia kuoa Mluhya, Mluhya akakaa mwaka moja akakuja akaoa Mganda. Mganda akakaa miaka 2, hapana, hakuna mtoto, akaenda. Akakuja akaoa Mteso. Sasa mtu akikuletea Mteso, baba, una bahati. Akaleta Mteso. Sasa huyu Mteso ndiye alimchanua kumpeleka kwa waganga. Sasa bila alimpeleka kwa mganga, mganga akawaambia mmekosea kitu kimo, muende alafu mrudi.
Mganga akamwambia, sasa huyu mwanamke anamdanganya anataka mtoto. Si ni mtoto anamaliza kwa boma miaka 2. Nataka mtoto. Sasa mganga akamwambia, kama unataka mtoto, wewe ni bwanako, si ndio? Na ulipata mwanamke mwingine kwa boma, si ndio? Bwanangu hakuwa anajua anapelekwa wapi. Mzee wangu hakuwa anajua anaenda kufanya nini huko. Kumbe walienda kumsaliti. Yenye ajui.
Kivipi?
Yenye ajui. Sasa huyu mganga anamwambia, enda kwa bibi yako mkubwa, uchote maji ya mtungi weke kwa chupa, leta hapa. Alafu chukue picha yake ulete hapa. Sasa mimi nilikuwa najua tu ni mwenye nyumba. Leo nikafurahia mzee wangu amekuja. Mzee wangu kweli amerudi, anaingia kwa nyumba yake mchana. Hata mzee wangu anakaa kwa nyumba, anachota maji anakunywa. Sikujua ako na kazi ya kumbe alitumwa huko. Akaniambia vizuri hiyo siku, akanibembeleza, tukaongea tu vizuri, akaniambia Margaret, tutakuja kufanikiwa, tutakuja kuwa mambo itakuwa tu mzuri. Hata mimi sijui kenye kinafanyanga ndio nikuchape, na nilikuwa nakupenda na ninakupenda sana, sijui ingi ananiongelesha. Nikamwambia hata kama unanipenda, kupiga yenye unanipiganga si nikupiga ya kuua mtu. Akaniambia utakufa, na nimewacha. Ananibembeleza hizi picha na maji sitoke. Bila alienda huko, mganga akamwambia bibi yako asimame pale na wewe simama hapa, na uchukue mkono yako ya kulia ushike hiyo maji na ushike hii picha. Nianze kuongea nayo maagano na urudie maneno yenye ninaongea. Mzee wangu sasa amejua. Hata mganga alimwambia naenda kufanikiwa. Akasema sema hivi, hii ni maagano. Sasa katikati mkono yake sinakuwa katikati. Huyu ako huku, huyu ako huku. Sasa mimi ndio nimesimamishiwa katikati. Hii maagano tunaagana na wewe, ikifika Desemba tarehe 8 nitakuwa napata msaada. Bwanangu anarudia. Hii maagano ninaleta hapa, hii ni picha ya bibi yangu mkubwa, ikifika tarehe 8 Desemba nitakuwa ninapata msaada. Ajui chenye anaongeanga, hajaelewa mahali alipelekwa. Ni kumbe huyu mwanamke amesaa tangulia mbele, amepatia mganga kitu, amesaa msinya. Huyu mganga anaongeanga chenye anajua, wamesaa ongea na huyu bi. Bila ilitoka hapo, kitu yenye ilitokezea, majibu yenye alitaka, ikifika tarehe 8 saa 7 ilianja na mtoto wa klasi 8 msichana. Nasikia nielewe vizuri, ni uchungu. Ni tena ni kilio. Na mtoto mwenye nilikuwa napenda, babangu alikuwa anampenda, na msichana ukimwangalia huwezi kujua ni mimi nimezaa. Unajua tu alizaliwa na Mwarabu ala Muhindi. Ni msichana. Mtoto anaamka asubuhi anasema mwambie mama asiende shamba. Mimi nimeshatoka na jembe naenda kwa shamba. Mwambie mama anipeleke hospitali. Kaambia ndugu yake mkubwa, Sara anasemanga usiende shamba, mpeleke hospitali. Na wewe nakwambia huwezi kumpeleka, sio ni mtu mkubwa unaweza kuendesha gari. Atumwambie mama. Achukua mtoto wangu aweka kwa gari. Hospitali kutoka kwetu ilikuwanga Nangina. Aweka mtoto. Mimi nilikuwa najua kuendesha. Mimi nilikuwa nabebanga first class mbele na nyuma.
Ulikuwa dereva?
Ai, gari hawezi kunitoa hata bila niko hivi. Naweza kuendesha gari hata niende nyumbani. Nitalalia tu katikati. Abeba mtoto wangu kupeka hospitali Nangina. Daktari anasema mama, mtoto hakuna magonjwa. Tunajaribu mtoto kila mahali, hakuna ugonjwa. Tunajaribu kila mahali.
Huyu alikuwa mtoto namba ngapi?
Sasa huyo mtoto
mwenye amegonjeka sasa
alikuwa mtoto namba 4.
Kwa hivyo uchawi wa
walianja na watoto wakubwa.
Mwanamke mteso alikuwa ametupa uchawi kwa familia yako.
Alienda huko wakaongea na huyo mganga. Mganga akamwambia sawa, nataka unifanyie hivi na hivi na hivi. Akamwambia enda ulete bwanako itakuwa rahisi. Na sasa huyo akakuja akaambia bwanake, nikitaka kupata mtoto tuende kwa mganga fulani, aliniambia tuende. Na Twende. Sasa bila alienda, yeye ameshaongea. Sasa napeleka bwana yake. Bwana yake anaenda kama bubu. Akamwambia hivi itakuwa hivi itakuwa hivi, mnakosea kitu kimoja. Huyo mwanamke anajifanya kama ajue huyu mganga. Na ameshampea kitu ya kumfanyia kazi. Sasa naeta bwana yake waende. Mwambia hivi hivi hivi, ukitaka mtoto fanya hivi hivi hivi, ndio kujanga kuchukua maji na picha. Sasa mganga akaambia bwana na bibi, enda mlete mbuzi. Mbuzi ya black ndio itafanya hiyo vitu. Akachukua akachomoa mbuzi wakaenda nayo. Inaenda ukiona hivi tena ufanye yangu tena ufanye mwe.
Mbuzi yako sasa.
Inaenda. Ilienda mbuzi ilienda ikilia nikiona hivi. Nikasema sawa. Hiyo mbuzi ndio ilienda kumaliza kila kitu ya maagano. Wenyewe wakachinja mbuzi. Walikuwa wanajua tu tutajua. Hiyo damu huyu mganga akamwambia kunywa hii damu. Bwana akakunywa, bibi akakunywa. Sasa hiyo damu inarudi wapi? Kwa nyumba. Kamaliza wakarudi. Sasa bwana akikuja na najua utafanikiwa tu. Ajui. Kusema kweli huyo mwanaume alikuwa ajui. Alisindikizwa tu kama gari kwa railway. Sasa vilianja na mtoto wa nne. Vile wanafatana, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Wacha hawa wadogo. Sasa hapo nimefikisha watoto saba.
Saba.
Wasichana wameoa, wameoleka, wamezaa. Hivyo. Wasichana bila walikuwa wawili walikuwa wamezaa za watoto. Na walizaanga kwa watu wazuri. Nikajua sasa maisha yangu itakuja kufanya nini?
Kubadilika.
Kubadilika. Huyu wa mwisho akazaliwa akaoleka na mtoto mwenye hana familia hata moja. Akamfungulia garage ya kuuza spare part ya magari. Huyu mwingine mwana, mimi nilikuwa na bahati lakini shetani ikasimama mbele. Akasema sawa, acha tusukume maisha. Sasa ilianza na mtoto wa class 8. Kifika saa 7 vile nilienda huko Nangina, tukirudi sasa, unajua hii barabara ilikuwanga na mlima juu. Sasa tunataka kuteremka, tunafika mahali ya kuteremkia. Mtoto ananiambia mama, simamisha gari. Nisimamishe basikeli tukufe. Tuko kwa mteremko. Ukijaribu tu kufinya hivi breki, sisi wote tunakufa, anatupata maiti. Mteremko. Sasa hakuna mteremko. Nikaambia mtoto wangu ni inama kwa mgongo yangu kama nasikia vibaya, alafu lete mikono nishike hivi tumbo. Wanishike hivi tumbo. Wanawekanga aje? Wanishike hivi tu tumbo. Ndio mtoto akaniwekelea kichwa yake hapa na akanishika. Ni basikeli imetoka kwa barabara sasa inaiva kuiva. Inafanya
Ulikuwa unaendesha baiskeli?
Nasema hapa ni kifo na kupona. Nilikuwa nasemanga tu Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Hapa ni kifo nikipona. Niko hali mbaya na ninabeba. Mungu alinisaidia. Tukateremka hiyo kiteremko tukamaliza. Kufika hivi tunafika kwa msituni. Huko ni kichaka, huko ni kichaka, huko ni kichaka. Funyulao, funyula. Kwa wani mtu nimebaki peke yangu. Mtoto akaniambia mama, tafadhali. Haki Mungu amekusaidia. Lakini nikuambie mama, kitu ni moja. Jipe moyo. Jipe tu moyo, jikaze kabisa. Nikauliza mtoto wangu naongea nini? Ana change statement. Nataka upendi baba yangu sasa msasa. Vile mimi nilikuwa nampenda. Kasema si babu yako nilimpenda. Ati nataka ufanyie babu kila kitu yenye nilikuwa namfanyia. Najua ule mwanamke pia alikuwa amekufa. Sasa baba yangu alikuwa anabaki hivyo.
Oh, ule mama wako wa kambo.
Umfanyienge kila kitu. Na usiwache babu njaa. Kamwambia huyu mtoto anaongea nini? Ni baba ndio roho yangu, baba ndio macho yangu, baba ndio mguu yangu.
Tena akarudia akasema usiwachie anko peke yake kazi. Akasema mama, hebu kaa vizuri, nataka kulala kwa miguu yako. Nimbole ndikukhasi kukhongo kuno kwenya khungonao. Atufanya miguu. Nikafanya, mtoto akalalisha mguu, kichwa kwa miguu yangu hapa. Akanishika hapa. Akaniambia, we Margaret ni mrembo, lakini Margaret utaumia. Sasa ananiita jina. Margaret utaumia.
Mtoto wako.
Sasa mtoto wangu. Sasa ako kwa safari. Ako kwa safari imesaiva kabisa. Nikiangalia huyu msichana uso imebadilika. Na huyu mtoto anaongea nini? Kwa roho tu najiuliza, na niko kwa barabara, na niko peke yangu, nalalisha hapo juu. Huko ni kichaka, huko ni kichaka. Nitakuwa mgeni wa nani? Kwa roho tu simuongelezi. Kaniambia, mama, tutakufa kwa nyumba yako watu wangapi?
Acha.
Wanne. Na hiyo kifo ni kiboko yenye baba alitaka kuchapa roho yako. Na dakika ya mwisho, mama yangu nikwambie, utakuwa na wazimu. Na tena utachimbia.
Mtoto anakuambia hivyo?
Mtoto ananiambia. Sasa badala ya kujibu mtoto, ni machozi. Ni machozi. Ni machozi. Ni machozi. Badala ya kujibu mtoto niliambia, "Mum, mum, nataka unionyeshe mahali ulishikwa." Anacheka, tena anacheka na sauti. Ati, "Hatujaita mum, utaita sana. Lakini mtoto wako wa nne utageuka ukuwe wazimu. Ati wewe, atakurogota kama uko kwa kaburini." Na ananishika hapa, na ananiambia, "Mama, bye," na ndio kufa.
What?
Saa 8 sharp ya mchana niko hapa na nilifika hapo saa 6. Ndio kifo cha mtoto wangu. Kilianza na mtoto wa class 8. Mtihani ilikuwa inatoka, yeye ndio number 1. Kifo ya pili ilifuatilia na mtoto wa form 4. Ni uchungu, ni huzuni. Tena ni utajiri na ni madaraka niliyopata kwa hiyo boma. Niligeuka kuwa wazimu vile mtoto wangu alisema. Sasa wa form 4. Nikaona Zara naenda nikiwa Mukaili alienda tu nikiona hivi. Mtoto wangu aliamka akaniambia, "Mama, chukua kuku kubwa unichinjie, nataka kukula asubuhi." Nikasema, "Mukaili, ichuli saa ino ndakhulia ba. Mbele khandi binabange bya Sara." Mtoto wangu alifosa, nikatoa kuku, nikachinja. Kumaliza kuchinja kuku, watoto walipiganga kuku, lakini ninalia. Mtoto ananiuliza, "Mama, unalia nini?" Mtoto wetu akitaka kukula analia. Nikaenda kwa mama mkwe, nikamwambia, "Mama, nimechoka na kubeba maiti kwa boma langu." Mama akakuja akaniambia, "Ai, mwana munene ndakukhola endie?" Sasa akakuja pia analia kwa uchungu, nikamwambia, "Mtoto wangu ananiuma. Huyu mtoto ananiuma." Akaniambia, "Ni nini?" Nikamwambia, "Hebu ingia kwa nyumba uone." Naambia shosho yake, "Mimi nataka kukula kuku." Shosho yake kusikia hivyo, ndio shosho yake pia anaanza kulia. "Mtoto wangu, mtoto wangu, hawa wanawake watamaliza watoto kwa nyumba hii." Mtoto nini? Mtoto wangu miaka 3, nikikumbuka mtoto wangu, mtoto wangu.
Pole, pole sana mama.
Tena huyu mtoto akikufa kama ule. Kumbe mtoto wa shemeji yangu anaamuka, anaenda kuita watu wa nyumbani. Ati, "Mwende muone mama Mukaili anakufa. Mama Mukaili amesaa kufa mta." Nililia watoto wangu miaka 3, lakini hawakurudi. Nilisema, "Mungu, mama alienda, hata mimi nitawafuata. Acha tu waende." Mtoto wangu Mukaili tukapiga hiyo kuku na chakula saa 6, nagawa, yeye mwenyewe ndiye anagawa watu. Akawaambia, "Mkule haraka, wageni wako karibu kuingia hapa."
Tena.
Anawaambia, saa 6. Mtoto alikufa akiongea. "Saa 6 mtapata wageni. Na hao wageni baba yetu ndiye anawaleta. Na mtaona mgeni mwenyewe."
Takuwa mimi bibi bwana harusi.
Haya.
Ha? Watu wakastuka. Baba mama mkwe akakimbia na kamba anaenda kujikata. Watu wakakataa.
Mama mkwe.
Mama mkwe. Mama mkwe alikuwa ananipenda. Mnasikianga kupenda mtu.
Ule mwenye alikuja akaolewa.
Mama mkwe, mama kijana bwana yangu.
Okay. Alikuwa bado yuko hai.
Alikufa tu juzi juzi hapa. Mama mkwe hata baba mkwe.
Na kuna ule ulisema alikufa baada ya mwaka mmoja wewe kuolewa. Ule alikuwa nani?
Baada ya mimi kuolewa. Alikuwa shemeji yangu mkubwa.
Oh, shemeji yako. Okay, sawa.
Shemeji yangu ndiye alikufa mbele yao.
Ehe, endelea sasa.
Mama mkwe akaenda akaambia baba mkwe, ai, watoto wanakufa, watoto wa ule msichana tena huyo mtoto huo atakufa. Mtoto wa form 4, anamaliza form 4. Hapa Bumba anarudi. Ikifika saa 7, si watu wanasaa kula, sasa alisema wageni wataingia. Kichwa, kifua. Kichwa, kifua. Saa 8 sharp, masaa yenye wale waliagana. Barabara anapanda gari anaenda.
Ule uchawi ulifanyika kwa baba yake na ule stepmother.
Ndio maana. Akakuja akaniambia tumeagana tutakuja kuwa tu kitu kizuri. Tarehe 8 ikifika tutakuwa tunapata msaada. Nikamuuliza msaada nini? Ati wewe ngojea tu. Sasa huyu watatu nikakuja nikashika roho. Nikashika roho kabisa. Roho nikashika kabisa. Nikashika roho kabisa, nikakata. Funga kabisa, akasema ai. Sasa bila alianja yeye pia akasema, ah, nasikia baridi, nasikia baridi.
Walikuwa wanakufa baada ya muda gani?
Baada ya Desemba.
Kila mwaka.
Kila Desemba.
Kila Disemba.
Kila Desemba.
Kwa hivyo msichana wa class 8 alikufa Disemba, kijana wa form 4 Mikael akakufa Disemba Tarehe 8 tu.
Desemba tarehe 8. Desemba tarehe 8. Tarehe 8. Si ndio maagano aliagana, ni kiapo walikula.
Aya. Sasa watatu pia ikafika sasa watatu.
Sasa kiapo watatu naye anasema baridi, baridi.
Huyu alikuwa class gani?
Baridi, wa class wa 9. Standard 9. Nikatoka hapa nikaenda nikaita anti yangu. Anti, kuja nione. Anti aliniambia acha kuniambia vitu zako zinaendanga hivyo. Nikamwambia hapana, huyu ni bibi ya mtu ameshaoleka. Wambebe wamrudishe kwa kwake. Alikuwa amekuja kututembelea.
Okay.
Wakamrudisha. Bila walimrudisha akaanza tu baridi. Bwana akasema tubebe huyu mtoto, huyu bibi tupeleke hospitali. Hospitali. Akaambia bwana hata ukinipeleka hospitali. So naonanga watoto wetu bila wanakufa. Mimi nasikia tu baridi, wachana na mimi. Bwana yake akampeleka, akafanya tu kichwa ngumu, akampeleka hospitali. Akamrudisha. Kumrudisha na anasema, muende muite mama. Akuje. Akasema, nikakumbuka leo ni tarehe ngapi? Nikasema tu bila nimesema hivi, leo ni tarehe ngapi? Tarehe 8. Oh, ako kwa safari. Nikateremka chini kwenda kuambia mama. Mama, mtoto wako, mjukuu wako tena ametuma mtu ndio huyu. Mama alisambia, aliuliza huyo kijana, ala alikufa? Akamwambia hapana. Kaambia mama, wewe panda basikeli. Huyu akubebe, wacha sisi tukuje na miguu. Mama anaenda na mimi namfuata na miguu na mbio. Na watu pia wananifuata. Sasa watu wanajua kitambo ukisikia tu kimaneno nakimbia. Boma yetu ni kubwa, watu wametokezea boma yote. Kufika na msichana anacheka anaambia kumbe mnanipenda. Watu wa nyumbani mnakuja boma yote mnanipenda, na mtakula nini? Kijana hana wazazi pia. Hata huyu kijana mwingine hana mzazi. Sasa hawa masista zao kwa boma anasema sisi tunalala hapa. Na mimi nasema siendi. Kufika kesho saa 7 anaanza kichwa, kifua. Kichwa na damu inateremka.
Kichwa, kifua na damu, au nafikiria mtu anamnyonga kunyonga, wanapigana kupigana. Damu inafanya tu fwa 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 fwa. Nikaanza kulia, nikasema huyu ameshaenda. Niambia unajua ameshaenda, shosha yake analia kulia kulia. Ndio kufa kwa huyo msichana. Kufika tu saa 8 sharp, ameshapanda gari. Ameenda.
Kwa hivyo alikuwa anakufa saa 8.
Saa 8 ndio 8 Desemba saa 8.
Tarehe 8 Oh my God.
Sasa baba mkwe akasema, sasa huyo nitajaribu. Sasa huyo ni watatu. Wacha hata mimi nitoe miguu. Nitembee. Sasa baba mkwe ndiye alikuja akagundua siri, akakuja akatuelezea mtoto wangu alitoka hapa na huyu bibi akaenda kwa mganga. Ndiye akafanyisha kikao familia yote jioni. Kamwambia jameni, tufanye hivi tuokoe watoto wa huyu mtu. Mimi mwenyewe nilitembea, si kuambiwa, mtoto wangu ndiye aliendea ile nyumba kwa mganga. Sasa hapo mzee wangu ameshaoa wanawake ni saa 7 wenye wananifuata.
Saba.
Kichapo na chapwa.
Na ule mteso sasa alikuwa wapi?
Sasa mchezo bila aligundua baba amesaa kanisa kikao. So amesaa kanisa, amesaa ongea familia mzima. Kamwambia tutafanya hivi kesho, tufanye hivi tuokoe watoto wenye wanabaki. Kutoka hapo na bwana yangu na bibi yake wanachoma nyumba yangu. Unaelewa vizuri sana. Hujasahau hao watoto wanakuchomea nyumba kubwa.
Bwana yako na mke mwenza.
na bibi yake
Huyo mteso.
Ehe. Hao wanawake wengine sio watu kwake, anaonanga tu
Mteso.
Nyumba ilichomeka tu vizuri, walikuwa wanadhania niko ndani. Kumbe niko hapa chini.
Saa ngapi?
Ilikuwa saa 2:30. Huko mama anapiga nduru. Kumbe baba bila alifanya, najua kikaa tulikaa Tulikaa saa kuanzia saa 11, saa 12, saa 1 watu wanatoka.
Saa 2 ya usiku.
Huyo mwanamke aliambia baba mkwe utakufa kama mbwa. Life life mbele ya watu. Ati wewe ndio unajua kunifuatilia. Kwa nini unafuatilia mimi na bwana wangu? Sasa sio bwana wangu, ni bwana yake. Dakika moja. Baba ameshachukua hii miguu imeshajikunja na hii mikono imeshajikunja, imeshafika hapa. Imekwamilia hapa baba mkwe.
Haya.
Baba mkwe analia, ninaanza kulia, ningaambia baba mkwe ongejua, ongefuatilia hiyo story, ongewacha. Baba mkwe aliniambia lazima nitakufa, lakini nilisema ukweli, watu wakae wakijua. Saa 2 nyumba yangu inachomeka, tuko huko kwa baba mkwe. Watu wanazangulia. Safari moja baba mkwe amegeuka nini, ngozi yake inafanana kama ndoo. Jikoni inachomwa yangu. Niko na watoto wa marehemu, watoto watalala wapi? Kila kitu imechomwa. Nyumba kubwa imechomwa.
Hapo ulikuwa ushazika msichana.
Msichana. Nimebaki naangalia Mungu. Sasa Mungu, mahali nimefikia ni wewe tu, juu baba yetu alikuwa anatufundisha akisema hata magumu aina gani mwanangu, semanga tu ni Mungu, ni Mungu. Sasa wananitafuta mimi kuniua, wakunipata. Nikatuma shemeji yangu kidogo, endo leta wale watoto huku, wanaweza kuwanyonga bure. Kumbe mama mkwe nayo hiyo mawasi inamkujia. Mama mkwe kama ameenda kukusanya watoto kuwaleta huku. Na watoto wangu wadogo tukakaa. Hao wamama wametoroka. Ikifika kesho saa 8 sharp, baba mkwe anaingia gari.
Akakufa.
Mimi ndiye nilifanya baba mkwe akifa. Baba angekuwa sio kufuatilia wajukuu wake angekufa. Mimi ndio nitabeba hizo mizigo zote. Baba mkwe alikufa kama umbwa. Baba mkwe alikufa kama umbwa, kama takataka, kama chokora, kama mtu mwenye hana boma. Baba mkwe alikufa kama hii mwili yote imeshaisha, amebaki mafupa.
Dakika moja. Kuna uchawi, kuna uganga, kuna majini, kuna vitega. Ule mwanamume alikufa kifo kibaya. Na Mungu anisamehe. Juu alikuwa anafuatilia kifo kia wajukuu. Mungu anisamehe. Bwanangu na bibi yake walitoroka usiku mpaka Kericho. Tukaomboleza baba mkwe, tukamaliza, wakaanza kufuatilia kuwatafuta. Juu hao ndio walifanya. Tukakaa, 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 tukakaa. Sasa mtoto wangu tena wa nne sasa, si Desemba imefika, naenda kuambia mama, mama mkwe. Mama mkwe alikufa tu juzi juzi. Mama, mwezi yangu inafika, sijui leo mtanifanya, mwezi mtanifanyaje? Heri tena mimi niende. Sema vumilia mtoto wangu, vumilia, vumilia. Sasa hapo mzee wangu wameshampata, wanamrudisha kwa boma. Kichapo yenye ule mwanaume alipata angerudia hata kidogo.
Nani alimchapa?
Mandugu zake. Kichapo yenye ule mwanaume alipata angenirudia hata kunitesa. Walimchapa mpaka akakatakata mikono huku hivi na mdomo, mpaka akaanza kuongea vile vilikuwa mwenyewe sasa na mdomo yake. Vile alienda, vile alifanya, vile alifanya, vile vilikuwa, vile vilikuwa. Huyo mwanamke vile walienda Kericho hawakumpata mpaka saa hii. Wangempata angekuwa maiti.
Huyo Mteso.
Eh, mpaka saa hii. Sasa alijua ameharibu. Sasa hapo sasa nikamwambia, bro, vile ulikuja, si uko na nyumba za mabibi zako? Mimi yangu na wewe, usuani yangu na wewe, upendo wangu na wewe, hii kuwa ndoa, hii kuwa furaha, furaha yangu na wewe ni mto, na chenye ulinifanyia. Nilibaki kama ndege kwa miti. Na ananiongelesha tu vizuri, hatujabaki. Ndio naanja. Vizuri sana.
Mwanaume?
Eh, wewe ndio unafanyanga bibi zangu wakitoroka. Bado hujabaki, utabaki. Nilifikiria kufanyia huyo mwanaume, sikupata. Bado natafutanga tu mawazo. Sijapata jibu ya kumfanyia kitu. Niliuliza kila mahali, lakini jibu sijawahi kupata.
Alikuwa anazaa na wale mabibi wengine watoto?
Hakuna, Mimi tu.
Ni wewe tu mlipata watoto?
Mimi tu. Eh. Mimi tu. Sasa huyu wa nne. Sasa yeye pia anawacha watoto wangapi? Wakaniita, nilikuwa kwa shamba saa 4 hivi.
Msichana pia?
Msichana. Huyo naye waliniita mapema, nikaenda. Nikauliza mwenye alikuja kuniita, so niambie tu ukweli, Ale alikufa jana? Ati hapana, wanakuita hapo. Kama anakufa nitakwambia tu anakufa. Nikateremka chini kuambia mama mkwe. Hapo baba mkwe ameshakufa. Mama, anasemanga tena mjukuu wako anatuita, si twende? Mama mkwe alitoka kwa nyumba na kofi yenye aliniwekelea, akaniambia, huyu akikufa, ambia Henry animalize.
Nani?
Kijana yake. Mwambie akuje animalize. Mimi sina faida. Nikasema, sasa mama nitamwambia aje? Na ni mtoto wako. Tukateremka tukaenda. Tunapata amesaa hapo, akasema, mama, mnakuja? Nilikuita mapema. Nimejua saa 7 ikikuja, nitakuwa napigana na rungu. Na rungu tena, ati eh. Akasema, sawa, nimekuja, nimeshazoea tukipigana pigana tu. Ningia kila mtu. Akasema, mama, watoto wetu wenye tunawachanga hapa, wasijaribu kuwacha hapa mtoto. Bwana yake alimjibu, unasikia? Wakikufa tu hivi, tunakufa sisi wote. Juu mimi sina mama, Sina baba, siangalii mali, wewe ndio ulikuwa mamangu, wewe ndio ulikuwa baba yangu, wewe ndio ulinitoa, ulikuwa unafanya niongee na watoto sahihi kwa hii nyumba. Sina familia yoyote. Huyo kijana alizaliwa tu. Wazazi wake wakakufa wote. Nikasema sawa, tutafanya aje? Sasa ilikuwa inafika tu saa 7, msichana ananiongeza, mama, si safari yetu inataka kuanza. Lakini watoto wangu siwache hapa. Wewe ndio utawalea, na hao ndio watakuwa watoto wako, au ndio watakusaidia mpaka siku ya mama uende kukufa. Lakini dakika ya mwisho mama, watakuwa na wazimu kwa nyumba yako. Na hii kifo baba yetu anajua mali ilitokezea, lakini Mungu atakurumia, utakuwa na wazimu na watoto wangapi? Ikifika saa 7, kichwa kifua, kichwa kifua, saa 8 sharp anaingia gari. Sijui ilikuwa inampeleka wapi, kana ni Sayuni sijui. Akaita baba. Kulia nililia, nilinyamaza, machozi ilienda, machozi ilitoka, machozi ilikatika. Akaita baba yangu akamwambia, mjukuu wako amewacha watoto ameshaenda. Bwana yake alisema huyu lazima niende na yeye. Aliambia watu wazi, huyu lazima niende naye, siwezi kuteseka peke yangu. Baba bila alikuja kaangalia, sema sawa, asante. Umeenda, mimi sina faida hapa duniani. Sawa, asante. Umeenda, mimi sina faida. Mtoto wangu nasikia, mimi sina faida, nilikulea, lakini vumilia. Huyu mwenye ananikatanga makucha, huyu mwenye anakujanga kunipikia, huyu mwenye ananileteanga samaki, huyu. Kumbe baba yangu ametoka hapa anaenda kukufa. Juu hatujui.
Bwana Oh, baba yako mzazi.
baba yangu mzazi. Ametoka hapo anaenda kukufa. Sasa watu wenye wanakuja kesho. Sasa wanasikia Misaki bila alienda huko akaona mjukuu wake. Misaki alikuwa, msiambie mtoto wake. Mnyamaze tu, aomboleze watoto wa mtoto wake. Mkimstua tena ati baba yake amekufa, huyo msichana atajirusa kwa mto. Msimwambie. Sasa si wamechimba kaburi, si masaa imefika, wanataka kuweka hii mwili kwa sanduku yake aende. Bwana yake anatetemeka tu hivi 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 hivi, najisi inatoka, najisi inatoka, najisi inatoka, najisi inatoka, na anaanguka tu na anazimia hapo. Ilikuwa uchungu.
Yaani wakati wanazika mke wake
Kubeba tu hivi kuingiza kwa kaburini, Na akaona ndio huyu anaenda sasa, anafanya anatetemeka tu, wanashika wafanya aje, wanafanya aje, ati mlete maji, sijui mlete maziwa, sijui mlete nini.
naye pia akakufa.
Watu wenye wanachimbia na maziwa, wenye wanachimbia na ndimu kumpatie, ndio kifo. Ndio kifo. Sasa wa pastor alishindwa bila ataomboleza. Wanaambia sasa baba yake, kuna hapo babu yake mwingine wa familia. Nasema huyu amesaa kwenda kabisa, mlete jembe. Sasa alisema ataenda na bibi yake. Msimalizie hiyo kaburini kabla mjachimba kaburini yao, mtaona chenye mtawahi kuona. Wanaanza tena hapo kuchimba kaburini. Kaburi Ya pili.
ya pili.
Nani amesawahi kuona hiyo? Nani amesaa kuona hiyo? Hiyo. Niliona mazuri na mabaya na mlima na mkato. Sasa wanachimba kaburini ya huyu. Watu wanalia, watu wanapiga nduru, watu wanajifanyia nini, watu wanajifanyia nini.
Kijana ameenda kabisa, ameshanyoroka kwisha kwisha. Hapa imeshatulia kabisa, kwisha kwisha. Wanabeba, wanalea, wanaenda kununua hiyo kanda, wanaenda kuleta nguo ya kumvalisha, wanamtoa hizi manguo, wakiangalia amejipupulia, wanatoa, wanamuogeza, wanampaka mafuta saa hiyo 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 hiyo, wanapata kazi tena. Ule sasa amekwama kwa barabara, wanamuweka kwa kaburini. Vile kaburini ilikuwa nini, imekwama, si waweke kidogo mchanga, wakienda tu kuweka mchanga kwa ule bwana. Sasa hapo mchanga inaenda kama moto. Sasa mwanamke ameshakubali, tuko na bwana yangu. Dakika moja tu hivi wameshamaliza. Sasa ninasikia tu watu wanasema, "Usimwambie, usimwambie, haki ya Mungu, usimwambie, usimwambie." Sasa kurudi na kuja, si watu wa nyumbani walikuwa wananijengea kanyumba. Walifanya mchango wakanijengea kanyumba kanyasi na aka kamatope. Kurudi, ninarudi na watoto, watoto wajane wenye wamewachwa. Bwanangu amechoma nyumba yenye watu wa kwetu wananijengea. Sina mahali ya kuingiza nduru ya maiti. Sina mahali ya kukalisha nduru ya maiti. Nilikaa kwa avocado ndio niliomboleza watoto wangu. Sasa baada ya siku 2.
Na bwana alikuwa anakuja matanga?
Bwana Ataonekana wakatae kumumaliza.
yako.
Nilikuwa najificha fichanga tu. Sasa mtoto mmoja mimi naita semeji kwa boma langu. Sijajua babangu kama amekufa, amelala siku 2. Nakuja ananiambia, "Unajua kalikuanga katu kwa kunoma, kwa kuongea na maneno haitoki." Semeji, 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 semeji. Anasema, alikuwa tu mtoto wa miaka 6 hivi. Enda ukohoe huko. Nakohoa nini? Acha nikwambie. Wanasema sikwambii, na usiseme. Wanasema, babu Paulo ng'ambo kufa. Sasa hapo ndio akili iliruka, nikasema, "Huyu mtoto anasema nini?" Naona watu wanaita huyo mtoto na nguvu. Nikachomoka mbio mbio. Nilioleka kama hapa kana, nilioleka kwetu iko kama doni. Na hapa ndio nilichomoka mbio.
Ilikuwa karibu.
Ilikuwa karibu. Kwenda, nilipata baba. Nikauliza tu swali, "Baba, kwa nini unakufa?" Baba, kwa nini unakufa? Baba hakuitika. Niliita baba. Nilitingiza baba. Baba wanamfunika na matawi ya matoke. Baba hakuitika. Mpaka wa leo baba hajaitika. Leo baba hajaitika. Nilijaribu kuita babangu hakuitika. Nilijaribu kuongea na babangu hakuitika. Kaambia baba, "Amka utembee," baba hakutembea mpaka siku ya leo. Sasa vile nilisema hivyo, na mama mkwe pia akaenda matanga, akapata babangu. Mama mkwe kutoka huko anakufa. Mama mkwe akasema, "Nakufa, hata mimi nakufa." Mama mkwe akakufa. Sasa
Baada ya kutoka matanga ya baba yako, mama mkwe akakufa.
Pia akakufa. Baba akakufa kabisa. Baba akakufa na mama mkwe akakufa. Baba akakufa, mama mkwe akakufa. Nikatoka hivyo, sina mbele, sina mbele, sina nyuma, sina mtu mwenye nitaenda kuuliza hii na hii iko hivi. Sasa nimebaki kwa kiboko. Najua mzee wangu aliniambia, walikuwa wanajiringa, sasa wamepatikana. Taka kuunda kuunda. Sasa matanga ya mama yake alirudi, walimtandika kutandika, walimuunda kuunda. Kisiwe ni kisiwe, kiwete ni kiwete, asikinge. Sasa hapo ndiye tena akaanza kuoa mwingine, akaoa mwanamke mwingine, akazaa naye mtoto kijana. Huyo mwanamke alienda na mtoto mpaka wa leo, akasema, "Hiyo vituko mimi siwezi, na hiyo kichapo siwezi."
Sasa baba akasema, si ndio nimepata nafasi. Sasa mimi nilikuwa nimekaa kwa nyumba ya mtoto wangu mwenye anafuata wenye wamekufa. Ilikuwa inafika tarehe Desemba ingine, tarehe 8 ndio huyo kijana aliruka kichwa.
Tarehe 8 tena.
Tarehe 8 Desemba ndio akaruka kichwa mpaka wa leo. Hata tarehe 15 walikuja tarehe ngapi? Ilikuwa tarehe ngapi? Wakitoka nyumbani, vile nilitumananga pesa. Mumleta haraka haraka, mchimbishe haraka haraka. Tulimleta hapa, wanaitaje? Ah, bale lubachichanga Mathare.
Mathare.
Walimleta hapa. Na nilikuwa na pesa elfu ngapi? Ile yenye ya kubeba mitungi, hata niliingia kwa takataka tena nikaenda nikafanya takataka. Yenye ninakutananga na maiti na wengine wamechinjwa wako nasimama hivi. Nilikutana na maiti kwa chokora. Niki huko Robi.
Maiti chokora.
Ehe, si mimi nilikuwa nafanya sasa chokora. Natokota vitu nauza. Hata vile naongea na wewe hivi. Kuja uone mahali ninalalanga. Sina nyumba. Nyumba nilifungiwa 12,500. Juu pesa yenye ninafanya ni kwa mtoto amnunulie madawa kwa watoto wajane. Akili yangu iko tu kwa watoto. Akili yangu iko tu kwa huyu mgonjwa. Sifaingi nguo mimi. Nyumba nilifungiwa. Miezi 6 silipi. Sasa sako tu saa ako right. Nyumba yake si ni ya business. Atakukubali ukaenda kwa nyumba yake na ulipe.
Sasa hivi unaishi wapi?
Mimi sasa kuna msichana mwingine, sijui huyo msichana alifanyiwa na Bobu hizi vitu zenyu hizi. Nafikiria ni Bobu. Alisema Bobu Sikila. Hapana, Bobu Jensi.
KJ.
Ehe. Ndiye alimfanyisha. Najua uzee ni ugonjwa. Nafikiria polepole. Huyo msichana alienda Amerika. Alichukuliwa na mzungu. Sasa huyo msichana alikuwa anafanya Nyayo kazi ya nyumba. Alikuwa analipwanga 12,000. Sasa huyo msichana naye ana familia. Eh? Akaita mwenye alimlea, sio familia yao, mtu tu. Akamwambia kuja uchukue hizi vitu, niko na vitu nataka kwenda Amerika, sina mahali kuweka. Sasa na huyo mtu kumbe anamuongeleza mtu mwenye ninajua, ndiye alinipigia simu kaniuliza uko wapi? Nikamwambia mwana, mimi nasungukanga tu, sina makao, nyumba yangu walifunga, mimi niko tu chokora, hata chakula nakulanga tu ya chokora. Ni ukweli. Hata siku ingine nakuja hapa kwa Njeri ndiye alinipigia, ungeniona. Njeri alilia. Njeri bila alinipiga tu macho hivi, alilia na kunichemshia macho. Muulize ndio huyo. Kafanya nini? Kamupatia advice, mama fulani, wacha nikupee namba yake umpigie fulani, ni rafiki yangu, tunajuana kitambo. Umwachie hiyo nyumba, hata nikikuja kubeba vitu muachie hapo apate mahali ya kulala. Ni mtoto wa Mungu. Ndiye akampea namba yangu. Msichana ananipigianga simu, ni msichana mwenye ninajua, ninamuonanga, yeye hanijui, lakini kuona ananionanga. Akanipigia simu, uko wapi? We ndio fulani? Nilipewa namba na fulani, unamjua? Nikamsema yeye. Ni aseme si ninamjua, ni aseme ninamjua, hata tulichezanga nao. Sasa alinipea hii namba kuja, nikamuuliza na wewe uko wapi? Ati niko hapa Tasia kwa ndege kwa msikiti ya kazi. Nikamwambia sasa mimi niko kwa msikiti, ati kuja tukutane. Msichana kuniona sana, niona mtu mwenye anaona. Kaniambia sasa nyasema atakuja abebe hizi vitu, we lalanga hapa kingojea hii vitu. Nikamuuliza umelipa hii nyumba? Akasema ni mwezi moja, nasema atakuja akibeba hizo vitu. Wakaanza kusabua vitu na wanaandika sana na ule akamsomea kwa simu. Sasa hapo ndio mimi nalalanga na nimechoka. Nikawacha chokora ya kukutananga na maiti. Maiti nimesha kutana nazo ngapi?
Maiti tano.
Tano. Sasa hiyo nimewacha. Maiti ya Ruben yenye nilikutana nayo ndio nikaruka kichwa kuchimbia kufika Doni, gari ikanirusha. Nilikaa hospitali miezi 8. Daktari ndiye alikuwa mama yangu, baba yangu, ndugu yangu, kila kitu yangu. Miezi 8. Hakuna mwenye alikanyaga, hakuna atakanyaga na kona nini? Hebu niambie. Atakanyaga huko akona nini? Kwa boma mali nilioleka, bila wazazi wa kijana wakakufa, wakanitenga. Hakuna mwenye anasongea karibu na mimi. Juu mimi nauanga watoto, nyumba yako kuna wazimu. Sasa nilibaki na wazimu wangu na watoto wangu wawili wenye wanabaki hawa na mimi peke yangu. Shamba mzee aliuza, nimesikia ameuza. Vile ndugu yangu alileta huyo mtoto tukapeleka Mathare. Walitoka tarehe 15 wakienda. Walifika hapa tarehe 8 wakamhudumia, wakamhudumia. Tena niliona kuna kasoro ingine itatokezea.
Huyo wazimu anaishi na nani?
Anaishi tu na watoto wangu. Sasa ndugu yangu aliona vile huyo mzee alitoroka kwa boma, watoto peke yake kukaa kwa boma na huyo mgonjwa, aliwabeba aliwapeleka nyumbani kwetu.
Ndugu yako?
Na ndugu yangu sasa. Na ndugu yangu hata hapa Mathare ilimfanya akifikiria tu hao watoto na anaanza kutetemeka hivi kama mtu mwenye kichwa inaruka. Hata walikuja wakamhudumia, yeye pia wakampea dawa. Sasa hapo niko na raha kubwa, mimi niko na raha. Yangu ni raha.
Pole sana mama kwa yale umepitia. Wahenga wanasema ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Kweli mtazamaji, Story umejisikilia na bila shaka nitaenda kumuuliza tu maswali machache tu ili kuweza kusaidia mtazamaji pale nyumbani akaweze kuelewa.
Ndio. Ndio.
Sijui nianzie wapi. Kwanza pole. Pole sana.
Nimepoa.
Umesema watoto wako na ndugu yako.
Watoto wako na ndugu yangu. Sasa na watoto wenye nilikuwa, unajua nilikuja nikafanya hii kazi ya kurogota rogota vitu, ikakuja ikaniinua. Sasa bila iliniinua, nikakuja nikaleta hao watoto wajane. Nikakaa nao mpaka nikawaweka shule. Sasa sikukuwa na wasiwasi sana. Nilikuwa nasaidia wale, wanasaidia mgonjwa, wanamnunulia madawa. Dawa yake ni 1800 kwa mwezi. Nilikuwa nasaidia.
Sasa kuna watoto ambao waliachwa na wazazi wao Wako wapi?
Hao wasichana wangu.
Wale watoto?
Nilikuwa nimeishi nao hapa. Nilikuwa nawapeleka shule. Sasa bila mvua ninakutananga na hizo maiti. Sasa niko mdhaifu, lakini nilikuwa navumilia tu nikianja. Saa ingine naweza kwenda hapo kurogota vitu. Saa ingine nibebee watu mitungi ya maji nikiwapelekea juu ya stairs. Lakini ni sasa so naona nilianguka kwa stairs nikipeleka maji. Na nilikuwa navumilia. Sasa bila mvua ilikuja ikaharibu kila kitu. Sipate hizo machupa za kurogota, sipate hizo maboksi, ajali ninapata. Sasa sina nguvu, hata nguvu yenyewe inaenda. Chuma nika hapa niliwekelewa hapa chuma, siinami sana. Mimi mwenyewe nimeshapata ajali mbili. Kifua. Sasa nitaanzia wapi? Lakini akili yangu iko kwa watoto. Nikikataa kuwatendea hii na hii, wenye walikufa wataona vibaya. Sasa nimefika mwisho, nyumba nimefungiwa, chakula sipati, nimefikiria watoto wajane, ninafikiria huyu mgonjwa, pesa nilikuwa nayo nilipeleka kwa huyu mgonjwa, na yenye wataingia wakirudi nyumbani. Nimebaki zero. Au huyu mtoto wenye waliwacha, huyu mtoto mkubwa hii mwaka naingia standard 7.
Ni sawa.
Mwenye anamfuata kwa class 5.
Kwa hivyo unakaa na ndugu yako?
Sasa wako na sister yangu ya boma. Ndugu yangu anashughulika na wale.
Sister yako wa boma unamaanisha nini?
Namaanisha babangu alikuwa na wanawake watano.
Oh, okay.
Sasa huyo anaoleka Uganda yeye pia. Sasa bila alisikia nilipata ajali mbili, Na hakuna mtu mwenye alinitembelea, alichukua nafasi kukuja kunitembelea, kunipigia pole.
Mm. Mhm. Mm.
Bila alikuja akapata niko maisha yangu sio mzuri na watoto, akaniambia wacha niende na watoto wakatae kuteseka.
Mm. Mm.
Kukula watakula, kuoga watakula, lakini school fees mwenyewe gharamia.
Mm. Mm.
Sasa watoto wawili wako shule, wawili bado wamekaa.
Mm. Watasoma.
Sina pesa.
Mm. Watasoma.
Sina pesa, nyumbani sina nyumba, na tamaa.
Mm. Mm. Ukienda nyumbani unaenda wapi?
Ninaenda tu hapo kwa boma yangu. Kuna kanafasi kadogo aliuza aliwacha.
Mm. Yule mume wako yuko bado?
Mume wangu ametoroka kwa boma, hata vile tunaongea hivi hayuko.
Mhm.
Wajui mahali alienda.
Mm.
Sasa ni miaka.
Na kuna mabibi wako mahali pale?
Bibi hakuna hata mmoja, sasa aliuza kila shamba. Sasa hako kanafasi aliwacha juu au watoto wako hapo.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa nikaambia watoto wako kanafasi mkimbilie kwa chifu.
Mm.
Atusikilie hapo.
Mm.
Naweza kupata tu Mungu atupinge mtu wake, nikuje nijenge hapo, nyinyi pia mjenge. Sasa watoto watatamani wanawake.
Mm.
Utafikiria watakaa tu na huyu wazimu.
Mm. Kwa hivyo wanatembea huko.
Eh.
Haya, mama, ningependa kujua haya maneno yalivyokuwa yanatokea, hamkuwa na jambo la kufikiria kwamba kwenda kanisani kutafuta maombi? Maombi yana nguvu, yana ushindi. Labda tu mambo yalikuwa yanatokea kila mwaka tarehe 8, kila mwaka tarehe 8. Haukusema kwamba labda wacha nikimbilie kanisani?
Maombi ndio ilifanya wakue.
Mhm.
Maombi tulikuwa na nabii.
Mm.
Akakuja huyu mwanaume alileta uganga akachimba hapo kichwa ya kondoo, sijui ingine ilikuwa nini, wakachimba hiyo wakatoa hiyo kichwa.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana unaona huyu ni wazimu na wengine wamebaki.
Mm. Mm. Hao wenye wamebaki wanafanya nini?
Hata wako tu hapo wanafanya tu vibarua kuendea watu kwa shamba, wanalinda huyu.
Mm.
Hawezi huyu akitoka na huyu atabaki na huyu kwenda kulimia watu.
Mm. Mhm. Mm.
Huyu akitoka anaenda kukata kuni wakuja wauze.
Mm. Ni wasichana wenye wako hai, wenye wako sawa?
Labda ni wanaume wote.
Oh, wawili na ule mwenda wazimu ni mwanaume pia.
Ni mwanaume wote watatu ni wanaume.
Oh, okay.
Sasa mimi napandaka hata mwezi ya jana niliwatumia 1,800 kabla watoka hapa.
Mm. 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 Mm.
So walitoka hapa tarehe 15.
Mm.
Sasa tarehe 29 niliwatumia 1,100, lakini kifua ya kubeba mitungi.
Mm. Mm. Mm.
Mimi mwenyewe nalalanga njaa.
Mm. Na kwa ngumu na kuelewa mama. Labda tukienda kumalizia tu, umesema umekutana na maiti 5. Ulikuwa unapatana nazo kwa njia gani?
Nilikuwa narokotanga maboksi kwa chokora.
Mm.
Hiyo chokora nilifanya kuingizwa na Mkikuyu.
Mm.
Sasa nilikataa kazi ya meti.
Mhm.
Kufanya kazi ya nyumba nilikataa.
Mm.
Juu niliona nilipata kazi ya medi yenye walinifanyisha haikunifurahisha.
Mm.
Sasa nikawachana hata sasa hivi
Ulifanyishwa nini? Kwa kifupi tu.
hiyo kazi mwenye alinipeleka ni kazi ni yangu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi sikuwa najua Nairobi, na hiyo kazi ilikuwa 6,000.
Mm. Mm.
Baadaye anaambia mdosi wangu mwezi ikiisha anampea 4,000, mimi mwenyewe mfanyakazi napewa 2,000 mpaka miezi 6.
Mm. Hiyo ni mbaya. Mm.
Sasa miezi 6 nikakuja nikakumbuka, acha niulize huyu ananifanya.
Mm.
Akaniambia mimi sitakuficha, shida zako zote ulinieleza, lakini kazi yako mwenye alikuleta hapa ndiye anachukuanga pesa.
Mm. Mm. Okay. Right, twende pale kwa maiti sasa. Mm.
Sasa maiti nilianjia hapa Riverbank.
Mhm. Mhm.
Na hiyo kazi ya chokora niliingizwa na msichana Mkikuyu.
Mm.
Na unalipa 500 kwa huyo mkubwa.
Mm.
Pia inakuanga na mkubwa, kutoka huko ndo naingia watakumaliza.
Mm. Iko na cartels pia. Mm.
Nikaingia, nikachokora.
Mm.
Nikachokora.
Mm.
Ya kwanza nikachokora tu vitu kunia karibu 3.
Mm.
Wakakuja wakaiba usiku.
Mm.
Sijajua.
Mm.
Tena nikaendelea tu, sikukufa moyo. Huyo mwanamke alikuwa Mkikuyu, kaniweka tu roho. Nikachokora, nikachokora. Mara ya kwanza kwenda kupima, nilipima 500.
Mm.
Nikapea mkubwa mwenye ameletanga lori.
Mm.
Hiyo siku nilipima vitu mara ngapi, mizigo ngapi?
Mm. 5.
5.
Mm.
Nikatoka na elfu yangu 2,500.
Mm. Mm.
Kwa 2,500 ilikuwa imefika Sunday.
Mm.
Mimi sikuwa na simu, nachimbia naenda Umoja.
Mm. Mm.
Watu wa nyumbani walikuwa Umoja, wa nyumbani kwetu.
Mm. Mm.
Nikawapea hii elfu hii. Nikamwambia hii elfu, hii pesa mpelekee mtoto wangu mgonjwa. Hii pesa mtumie watoto waende shule. Wakafanya hivyo. Na hizo masiku hao watoto wangu walikuwa wanaishi na watoto wadogo. Sasa nikaendelea. Hiyo chokora ilikuja ikaniamusa, ikanipea nguvu. Ni sasa dakika ya mwisho mwanamke anaanza kukutana na Na maiti.
Maiti.
Nilipata, niliamukia asubuhi, sinamaliza.
Hiyo maiti ni chokora ama ni
Hiyo maiti watu wanaua watu, wanachinja watu, wanaweka kwa box ala kwa Uhuru Park hii kubwa, wanaenda kutupa usiku kama watu wajui. Sasa nyinyi mkienda, si mnaona tumepatana na baraka leo, Mungu ametukumbuka kwenda kufungua hivi, napata mtu ana nilienda kwa choo,
Mtu bado anapumua ama?
Amekufa na macho imetoka. Nilibeba damu yenye ieleweki kwa maisha yangu.
Ukapeleka wapi?
So sasa ukiwafungua hivi, wao ndio watabeba hizo damu na kufuata.
Unaenda kutupa kwa choo?
Naenda Kivuli zake zinakufuata.
Ama unapeleka wapi sasa? Sasa ukiiona
Unaona kama mimi nimeua, wananiua, wananitupa hapo, na wewe utangulie kufika hapo. Ufungue hivyo unione.
Damu inakufuata.
Sasa damu itakufuata wewe. Hata uende wapi.
So ulikuwa unafanya aje?
Sasa mimi nilikuwa nachimbia. Nikakutana na mama mwingine. Ni Mkikuyu pia anachokoranga vitu. Kaniambia unachimbia nini asubuhi? Kaambia nilikuta ameua mtu, nilikuwa sijajua. Hajajua kunielezea.
Alikuwa mwanaume au mwanamke?
Alikuwa mwanaume. Kuona ndefu. Kamwambia, akasema, wow, usiende kwa nyumba kukutana na watoto. Hii kazi yetu hii kazi yetu, huyo msichana analia, hii kazi yetu hii. Aki ninakuomba usiende kukutana na watoto. Sasa nilikuwa nimeleta watoto huku ninaishi nao. Huyu mwanamke akanihoja, akanihoja, hata akasema kama ni watoto mimi nitaenda kuchukua. Lakini ukae mahali ulale siku 3 ndio urudi kwa nyumba. Hiyo damu ilinifuata, hiyo damu inaniumiza nikilala hivi akiamuka. Kuna masiku anaamukanga. Kiamuka silali. Silali. Nilibeba damu yenye sijui. Nilienda kwa kasi kubeba damu yenye sijui. Silali. Sasa huyu mwanamke mwingine alikuwa anaona mimi nachimbia na yeye pia anachimbilia, hata anaona ile kwenda kufungua anapata ile mwili. Huyo mwanamke sasa ni wazima kwa Mathare, nilimpata Mathare. Hiyo nilianzia hapa kwa hii daraja ya River Bank. Nikatoka hapo nikaenda kufanyia tasi hapo karibu. Hapo tasi nilikutana na mtoto maiti. Mwanamke aliua mtoto wake, nafikiria ni mtoto wa miezi kama 7 hivi. Anamuua, anamfunga na kitambaa ya black, anachukua hii mkono anaweka kwa kifua, anachukua mtoto anaweka hivi mkono, mtoto msichana. Mbona unabeba mtoto tena unaua, unatupa? Nikatoka hapo. Hapo nilipata watoto wawili. Nikatoka hapa, nikajisukuma wapi? Sasa kufanyia Donholm. Donholm kitu yenye ilinitoa huko ilikuwa nyoka kubwa. Tuko tunarogota vitu, tunarogota vitu. Na chokora mwingine ndiye alikuwa anapita tu, anasema na nyinyi watu wa chokora, wewe amuko na kufa. Kuamuka hivi tunaangalia hivi, tulikuwa wanawake wanne. Ni nyoka, sio nyoka, nyoka. Tulichimbia kutaka siku hiyo tunawachana na duni. Sasa nilikuwa nafanyianga kware. Sasa kware, kitu ilinitoa kware. Vile walipata hizo miwili za watu. Nikasema Mungu, ulikuwa na mimi ukanisaidia. Hata hii miwili nilipata, ningepata nishike. Kwa hii magunia. Nikafuta kabisa kazi ya chokora.
Kwa hivyo kware, wakati hizo miili zilikuwa zinatoka,
Nilikuwa ni bado nafanya tu hiyo kazi.
Uliwahi pata hizo miili?
Hapana. Hiyo sikufanya. Sasa vile wametoa tu hizo miwili, nikafutana na kware.
Hata sasa ukinituma kware, wewe kula tu, piga tu kula, usiniambie kurudi kware. Hapana. Hapo nikawacha. Sasa nilikuja nikabebanga tu mitungi ya maji, hata sasa nabebanga tu mitungi ya maji, nikikosa napigia Njeri simu. Njeri, nakufa. Sasa nilikuwa ukuta wa Roben. Sasa Urobe ndio nilikuta mazuri na mabaya. Nilipata wamekata mwanaume, wamekata mwanaume, wamekata mwanaume, tulikuwa wanawake wangapi? Wamekata mwanaume, wamekata mwanaume, ni wanakata na huku. Ako tu uchi. Wanakata mwanamke, wanakata mwanamke, alafu wanabeba mwanamke wanalalisha kwa nini? Kwa mwanaume. Kuanzia siku hiyo. Hiyo ndoto ikikuja silalingi. Lazima nitaenda church waniombee. Na pesa ilinikataa. Ningekuwa na pesa ningeenda kwa Pastor Ezekiel aniombee.
So hiyo inaweza kuwa alikuwa mke na mume ama?
Sijui walipata mke na mume, sasa nimeshinda. Wako tu uchi. Kuanzia siku hiyo
Wamekatwa na wamewekwa pamoja.
Eh.
We.
So kuanzia siku hiyo mimi naendanga mitungi, naendeanga mara tatu mitungi, siku mbili mimi naenda kukaa kwa mawe kungojea vibarua. Mwenye anapenda nipee kibarua nifue, mwenye anakataa. Na mimi nikianza kufua hiyo, naona hii beseni ya bluu, mtu anatanipea 300. Ataniangalia hivi. Hata wewe nilikuwa nakusaidia mama, kama wewe ungekuwa bado nakaanga hapa kwa mawe. Kasema mtoto wangu, mimi nakufulia tu yenye utanipea, hata ukinipea 100 asante. Ajui chenye kiko kwa kifua. Hiyo ndio kazi sasa nafanyanga. Lakini nyumba nilifungiwa. Huyo msichana akikuja kubeba vitu, sijui nitaenda kulala wapi. Kuna kanyumba hapo kamabati kameraruka mararuka.
Pole sana.
Niliongea na kateka. Mwambie so nibaia hapa nilala. Akaniambia mama, ukitaka hapa niwezi kutoka kwa hii, ni hiyo tu ploti moja. Huwezi kutoka kwa hii nyumba juu ulituita, yule msichana akatuita, akakuwekea hizi vitu kwa nyumba. Sasa ukienda kwa nyumba yako kulala na hizi vitu sikuja siibiwe. Si tena najiweka shida kwa shida. Nikamwambia hapana, hapa na hapa ni karibu. Siwezi kulipia mtu, mimi sina mali ya kutoa pesa ya kulipa na vitu sinajaa. Heri nilale kwangu, nifanye vibarua, nikikulipanga nusu nusu utachukua. Akasema hata hapo umesema point. Kukula ni shida, kulala ni shida. Kukula ni shida.
Pole sana.
Kulala ni shida.
Sijali, Mungu yupo. Kwa hivyo mama, nyumba yako unalipa pesa ngapi?
Hiyo yenye ninataka kuchukua hii ni 3,000 tu.
3,000 kwa mwezi.
Na mabati.
Kwa hivyo kila ambacho unahitaji ni nyumba ya 3,000.
Huko sina mahali, sina makao, ni hiyo tu nyumba. Alafu mtu akikubali kwa huruma na kwa roho safi na Roho Mtakatifu huko nyumbani, akikubali tu mwenye ananiona, hao watoto wajane waende shule, anijengee tu kanyumba, nichukue hiyo mizigo niondoe kwa watoto wangu. Hao watoto si watataka
Unataka kuhama uende nyumbani?
Hapa niko nikipata
Kwa hivyo ukaweza kupata usaidizi ukajenga nyumba, unaweza enda nyumbani. Uachane na mambo ya rental. Hata hiyo ni afadhali kwa sababu pia maisha ya Nairobi nataka, yani watu barubaru, watu ambao wako na nguvu. Ni tumaini langu kwamba mama utaweza kusaidika. Labda utaweza kupatiana namba yako ya simu, tusoma namba yako ya simu.
So naona pesa tu hii 3,000 ilinishinda kwa hii mikono kulipa rent.
Sawa, wapatie namba ya simu. Mtu anayetaka kwa usaidizi wowote, anayetaka lolote tu atakupigia simu.
Asante.
Patia namba.
Namba ni 0703 28 94 28. 0703 28 94 28.
Jina ni nani?
Margeret Nangila Okumu.
Uko na M-Pesa?
Hiyo ni jina lako la M-Pesa.
Ndio hiyo.
Shukran mama sana.
Sasa mimi mtu akinipigia simu ajitambulishe, mimi sikusoma.
Oh, ajitambulishe. By the way, mtazamaji, ukipigia mama simu mwambie wewe ni nani, umemuona wapi. Kama umemuona hapa kwa Tales by Nelima, mwambie mimi naitwa fulani fulani, nimekuona kwa Tales by Nelima ukihojiwa na Nelima na ningependa kukusaidia hivi na hivi. Utakuwa umemsaidia sana, maanake amesema hajaenda shule.
Hata akiniweka kwa hesabu niweke tu, hata kwa Facebook niweke tu, hata kwa YouTube niweke, hata kwa hesabu weka tu kila mahali. Mateso yenye ninapitia, sijui kama watoto wangu watasoma.
Unaenda kanisani?
Ninaendanga kanisani, hata funga la kumi linishinda kutoa, ninatamani kutoa funga la kumi.
Sijali, sijali. Sijali, shikilia imani. Neno la Mungu lina nguvu. Asante sana mama.
Ninaendanga funga la kumi, mama kama mimi, pahasa ikushinde kurudisha, siwe na marehemu mko sawa.
Nimeshukuru sana. Huwezi kuwa marehemu na utakuwa marehemu kama haujafariki.
Ai mwana.
Hawezi. Yeah. Wacha ubarikiwe sana.
Asante.
Nimeshukuru sana kwa muda wako mama.
Asante.
Wacha Mungu akaweze kukumbuka.
Asante.
Kwa mtazamaji wetu, this has been the story of Margeret Nangila. Ni Nangila ama Nangira?
Nangila.
Nangila. Umesikia story yake, ni story ambayo ni ya machungu sana. Hata kama ni wewe, sijui ungelikuwa uko wapi. Kwa hivyo mtazamaji, unaweza kuwa pale nyumbani, unataka kusimama na huyu mama, unataka kumpa sapoti, tuma kitu kwa hiyo namba yake amepatiana mahali pale, na Mungu ataweza kubariki. This has been her story. My good name is Edith Nelima and this is Tales by Nelima. And if you are watching us for the first time, kindly, kindly consider subscribing, liking, and leaving a comment to our videos. Bye bye.